Ijumaa nzuri kabisa tarehe 23 mwezi wa 7 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba Yanga zaamsha shangwe, mashabiki wao wapishana uwanja wa ndege Kigoma, majigambo ya tawala. Habari nyingine nasema Okwi safari imeiva, ni akitajwa kurejea kunako mitaa ya Msimbazi kwenda kukiwasha. Na habari nyingine nasema Hazard ataka kurejea Chelsea. Habari nyingine ni habari picha ikipambwa na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wakienda kwenye mapokezi wakiipokea timu yao ya Yanga kwa shangwe kweli kweli, na ukiwa ni umati mkubwa kweli kweli. Hilo ni gazeti Nipashe, na gazeti jingine ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema mashabiki wa Simba watakiwa wawe watulivu, ni baada ya kuwepo na mshike mshike huko ndani ya klabu ya Simba na mvutano. Habari nyingine nasema Yanga ya wasili Kigoma kuikabili Simba FA. Na habari picha hapa inaonyesha wachezaji wa Yanga wakishuka kwenye ndege huko mkoani Kigoma kwa ajili ya mchezo huo wa fainali ya Azam Sports Federation Cup 2021. Bashungwa mgeni rasmi tamasha la ngoma za asili. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga ya kwanza kutoa Kigoma, ni wakitangulia Simba Sports Club ambao ni mabingwa watetezi wa kombe hilo la Azam Sports Federation Cup. Bashungwa aunda kamati kombe la taifa. Na habari nyingine nasema Simba yaweka kiporo Babra. Simba yawaweka kiporo Babra Haji Manara. Yanga wa kwanza kutoka Kigoma ya hoji mwamuzi wa fainali. Na habari nyingine nasema Kikwete kuongoza Mr. UK Marathon 2021. Evra asema klabu zitoe elimu kuhusu ubaguzi. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti Uhuru Vijijini leo Ijumaa linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Yanga zatikisa Kigoma. Kuwasili, Simba iliwasili saa 12:05 jioni mjini Kigoma na kuelekea hotelini. Bwalya apewa mikoba Simba. Ni mikoba ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Mwinyi amsifu Nandy kupeleka tamasha Zanzibar. Ni mashabiki wakiwa wamejitokeza kwa wingi kabisa katika hoteli ambayo Yanga Sports Club wameweza kufikia. Ni habari picha hiyo katika gazeti hili la Uhuru Vijijini. Habari nyingine nasema msikie Juma Mgunda alikuwa anasemaje? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Nandy Zuchu kuumana Moro, habari kamili katika ukurasa wa 22. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inasema Barbara Gonzalez asema sio muda sahihi kujibizana na Haji Manara, asisitiza lengo kubwa ni ushindi fainali, mengine yatafuata. Habari nyingine nasema mwenyekiti Simba awatuliza wanachama, ni Murtaza Mangungu, ni baada ya kuibuka kwa sintofahamu kati ya Badra na Haji Manara. Safari ya mwaka mmoja ya Zuchu na mafanikio yake. Na habari nyingine nasema CR7 kumfuata Neymar PSG. Wamiliki kumbi za starehe wakagueni wateja, ni juu ya wale wanaingia na silaha na kuweza kusababisha madhara kwa wengine na hata wao saa nyingine kujidhuru. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Jumapili ni jeuri ya pesa, kuni Simba huku Yanga. Na habari nyingine nasema Mo Gharibu waonyesha ubabe, Yanga wa surprise Kigoma, ulinzi kambini sio mchezo. Badra Manara iko hivi, iko namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema hadithi kali ya Beka Mfalme, habari kamili katika ukurasa wa 16. Na gazeti Championi leo Ijumaa linapambwa na habari kubwa inayosema matajiri Yanga waweka mzigo Simba afe. Hapa Yanga na Simba zikishuka Kigoma na mapokezi yao ni mbinu Waliotumia kuimaliza Simba Julai 3. Haya. Habari nyingine nasema Simba waifuata Yanga kibabe, watamba wanaenda kuua mwizi. Baada ya washambuliaji, Yanga yatua kwa kiungo wa Misri, mmoja wa viungo bora Afrika, mzoefu wa michuano mikubwa. Habari nyingine katika gazeti nasema Simba watoa tamko ugomvi wa Manara Badra Gonzalez. Ni gazeti Championi Ijumaa. Na basi tumalizie na gazeti Ijumaa katika ukurasa wake wa mbele likipambwa na habari kubwa sasa. Siri imevuja, Zari kumlilia Mondi bafuni. Na habari nyingine nasema mkasa mzito Menina matatani kifo cha mumewe. Fahamu ugonjwa uliomuua Mama Mghwira. Ni ugonjwa gani huo? Basi nunua gazeti lako ili fahamu ugonjwa uliomuua Mama Mghwira. Ni Mama Anna Mghwira akiwa amefariki. Sasa gazeti nasema kwamba tujue kuweza kujua ugonjwa uliomuua itakupasa ununue gazeti hili la Ijumaa tarehe 23 mwezi wa 7 2021. Habari nyingine nasema Mbaruru acharukia malezi ya mwanae. Wema asema msiniige mtaumia. Sababu za Kiba kukosa maadili zaanikwa. Basi kuweza kuzijua hizo sababu, nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti hili basi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 23 mwezi wa 7 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Ijumaa njema.